Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari anazidi kuhangaika sababu ya kaka toto.
Sana. Kanataka kumuua.
Eh?
Kanataka kumuua kiukweli. Kameshamchanganya. Unajua bana mi kadi anavyozidi kuwa kukua huyu mtoto anabadilika.
Eh. Eh. Nillan.
Mwanzoni ya Nillan.
Eh.
Mwanzoni alipokuwa mdogo watu walikuwa wanamsifia ni mpole, sijui ni nini.
Yeah, katulivu.
Sasa yani sasa hivi inaonekana anazidi sasa kubadilika kila kukicha.
Mm.
Yani vituko vinazidi kuongezeka yani. Tulikuwa tunamuona Tiffah ndio kwa mtu wa mshamsha. Kumbe huyu hapa alikuwa anajipika bado.
Mm. Mm.
Yani alikuwa anajipika.
Alikuwa anazidi kuiva.
Alikuwa anatokota mdogo mdogo. Sasa ameiva.
Eh.
Sasa alikoivia yeye ni pabaya zaidi. Sasa bora hata mdogo wake dadake yeye labda ni kupika pika ama nini, yuko busy na issue zingine kabisa.
Eh. Eh. Eh.
Lakini huyu hapa sasa anakwenda ni kwenye uharibifu tu.
Eh. Dogo naona anacheza na visu tu.
Yaani anacheza na visu ndo. Kuna mtu anakuambia weka visu mbali sasa hivi. Yaani usicheze na, yaani maana yake yeye atakuja afanye kitu kikubwa zaidi. Sasa anaweza kumchoma hata dadake kisu.
Eti anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi kwa sababu dogo kama ameanza kucheza na visu mapema hivi.
Yaani ya anaweza yeye ni visu tu yani, afu ni kisu, afu anajifanya kanakuwa kapole, kanawahi kuomba msamaha, alafu kameshafanya tukio kubwa.
Eh.
Katoja akamuua hata dada yake. Kanamchoma visu alafu kanawahi kuomba msamaha.
Kanawahi kuomba msamaha. Mama msori.
Mama I'm sorry, unajua.
Eh.
Kwa hiyo asibi maana amekuwa mharibifu sana.
Dogo bwana, Dogo Nillan amekuja kubadilika ukubwani na mabadiliko yake yanaonekana aisee si haba, mabadiliko yake ni mabaya sana.
Sana.
Nadhani ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo tuliletea story kwamba Nillan bwana ameonekana kuchana chana sofa ya mle ndani kwa Zari.
Sofa. Yeah.
Unaona, na dogo akawa anamuuliza what's happened? Nini kimetokea bwana? Dogo anasema sijui, yani elewi yani.
Haelewi yani.
Lakini baadaye tukaja tukamwona pia Zari ameweza kuposti video, screenshot ya video ambayo alikuwa anaongea video call akiwa anazungumza yeye pamoja na Nillan.
Alikuwa anaongea.
Anasema kwamba huyu mtoto bwana, baada ya kuona kwamba amechana chana sofa, ameazima simu kwa kaka zake, yani amebembeleza bwana, kaka naombeni nimpigie mama kabla hajarudi nianze kumwomba msamaha kwa sababu najua moto wake.
Oh. Mume msamaha. Yeah.
Na inavyoonekana Zari pia anatembeza mkono, anatembeza fito sana kwa hawa watoto.
Atakuwa ni mkorofi sana. Sana.
Kwa hiyo akaanza kumwomba msamaha na akasema kwamba Zari kwamba mtoto bwana ameniomba msamaha kabla hata sijafika.
Sijafika.
Kwa hiyo inavyoonekana ni mtoto fulani mwenye maadili. Tukadhani labda amekosea, tukadhani labda ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo, kwa ataacha, kwamba amekosea bwana ataacha.
Kwa ataacha.
Sasa kuna mzigo fulani hivi ambao Zari bwana aliweza kutumiwa juzi, na ule mzigo baada ya kufika nyumbani si dogo akauvagaa, akuvaa na visu.
Yeah. Akauvaa. Unajua mi nilikuwa nahisi labda ule mzigo baada ya kumefika akawa amewacha pale sebuleni.
Mm. Mm.
Umeona sitting room pale amewacha.
Eh. Dogo labda akazania labda kuna mbwa.
Sasa akasema akawa anawaza kuna nini humu?
Eh.
Yaani mwana mama afungui.
Eh.
Ah, hamna bana. Mwana mimi mwanaume kabisa naweza. Kuna nini lakini humu?
Eh. Eh.
Akawa anazunguka narudi, mama hajafungua, akasema hapana, mimi acha nifanye tukio.
Mm.
Najua jiko lilipo, akaenda kufuata kisu, akafika akaanza kuchana chana.
Eh.
Ule mzigo wa mambo mama akachana chana pale nini, afa akakutulizwa.
Piga visu. Mm.
Akauliza unafanya nini? Umefanya nini?
Eh.
Nothing. Yaani anakataa, hamna kitu chochote kilichofanya, afu washachana chana nini kama inavyoonekana hapo.
Eh.
Kwa hiyo bana imeshakuwa vile ndio tabia yake.
Mm.
Ndio tabia yake sasa hivi.
Na Zari bwana baada ya kuposti video, unaona hapa kuna maandishi anasema kwamba mzigo wangu ulifika, lakini hiki ndo kilichotokea. Na dogo anacheza na kisu tu bila wasiwasi, anakuna tumbo tu na kisu.
Yaani asivyo ni alafu na kisu anakipangusa kwenye tumbo.
Anasema kwamba mzigo wangu ulifika na hiki ndo kilichotokea. Anasema kwamba wacha tu ndege zifunguliwe nimpeleke huyu mtoto kwao. Anasema kwamba nimetosha kabisa, nimetosha, nimechoka. Anasema kwamba sasa hivi naelekea kukakata kichwa kakatoto, nitakakata kichwa mimi. Na anasema kwamba kwa sababu huyu mtoto naona sasa anataka kunipeleka gerezani.
Kwa hiyo itafikia hatua mamake apige auwe apeleke gerezani kwa sababu yako.
Auwe.
Kwa hiyo nataka tu amlete kwa babake atulie.
Mm.
Amlete tu Chibu apambane naye. Avunje vunje aende studio akavunje maele manini yote makamera ma TV yote.
Eh.
Babake ndiye atajua kama tunagaramikaje sasa. Au naye atampeleka Kigoma kule akacheze na
Kwa sababu dogo naona anabadilika.
kila siku.
Anabadilika kila siku. Na unajua pale awali tulimwona mpaka Uncle Shamte.
Yeah.
Ne anasema kwamba bwana dogo bwana baada ya kusikia mimi nakuja ameanza kunitishia kuchana chana masofa manini, tukose pa kukaa.
Anaanza kunitishia. Sofa anachukua kisu nini?
Lakini nasema dogo hunitishi. Unajua Uncle Shamte pamoja na Nillan pia aga wana design kama wanataniana hivi, kwa sababu kibongobongo au Kiafrika tunajua kwamba bibi kwa mwanaume ni mke na mtoto wa babu kwa ukiwa na mtoto wa kike au mjukuu wa kike ni mke.
Wanataniana, yeah. Kwa ni mke.
So design kama alikuwa anavutana sasa.
Sasa hapo nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hivi kati ya kina Mama Dangote na bibi na Uncle Shamte au kina Nillan, wapi ambao kwa sababu tuliona Mama Dangote anasema wanataka kwenda. Huyu naye anasema ndege zifunguliwe waje. Yaani watumwe waje. Sasa sijui wanakuja wenyewe au wakina Mama Dangote wanaenda kule.
Yaani ndege zikishafunguliwa hapo ndo mwafaka kamili utajulikana.
Utajulikana kwamba yeah.
Ya, utajulikana kwamba nini ambacho kinaendelea, unajua. Lakini sasa hivi kwa vile ndege bado hazijaanza kuruka, so hatuwezi tukajua chochote.
Yeah.
Na sisi bado tuko gizani tu. Unaona? Sasa Zari bwana anateseka, anateseka na huyo mtoto na mpaka kuja kufikia hatua kusema kwamba mimi huyu dogo nitamkata kichwa.
Kikweli sana. Inaonekana
Nitamkata kichwa, manake ni kwamba anamtesa sana.
kuna watu wengine wanaanza kuchukulia kwamba labda anakuwa anatafuta hela. So unajua ile mara ya kwanza kipindi amepost ile imechana chano, kwanza kusema kwamba huyu anamtafuta Diamond ampe hela. Huyu ni mjanja sana mwanamke, anatumia njia nyingi sana aweze kupata hela.
Kweli?
Tena hii issue tena imetokea nyingine, au sio watasemaje watu, unaona. Lakini yeye kwamba analalamika mtoto wake akifanya, huenda wale watoto wengine wote wa kiume hawajapitia katika makuzi haya. Yaani ya kofi kofi kama huu si mtoto Zari alivyo. Sometimes inaweza ni babao.
Lakini sema Nillan amechange ghafla.
Utakuwa ni babake. Sasa unajua babake mwenyewe ni amshamsha.
Zile vile vinasaba vinatembea.
Vinatembea. Unajua hata Diamond yani kwanza anajikubali, yani mimi sijawahi kutulia sehemu moja tu hivi si nini, mimi hapana, siwezi kama mpole mpole.
Kwa hiyo baba anaruka na wanawake, mtoto anaruka na visu.
Kwa Diamond akimwona mtoto kwanza ni mpole mpole, anashtuka kweli mtoto wangu kweli huyu, mbona akatulia, mbona akakuwa sana huyu. Anataka mtoto ambaye anamamshamsha, unacheka anavyofurahiaga vituko vya Tiffah. Asema mtoto wangu, unaona sasa hivi na amshamsha za mtoto na nini NJ na Naseeb Junior anakuwa anafanya sasa anatembea mara mtoto tege kama langu hilo. Si mtoto ni nini? Kwa hiyo anakuwa anafurahia sana. Kwa hiyo bana Tiffah ndo mtoto anayemkubali kwa vituko vituko. Huyu naye sasa amekuja kwa speed, alikuwa anamta mpole, si nini. Sasa yeye watu wanamwambia si Zari bana, hem jitahidi unaweka visu mbali.
Amepoa.
Utafikia tu afanye kitu kikubwa, umeona? Asivi kidogo yeye anaanza hana hasira sana za kuwa anapigwa labda anachukua maamuzi. Lakini itafikia hatua sasa anakuwa au dadake anamwambia wewe mfanye hii, anapiga labda.
Kisu kimeshazoea mkono.
Kwa anakimbilia kisu, anafika na choma. Na hizo zawadi kama umeleta kitu utakuwa ufungue haraka haraka. Wewe ndio yule anasema sasa mbona mama akaweka mzigo toka zamani alafu sioni anafungua?
Kweli.
Ngoja niangalie kuna nini. Akabaya afuate kisu akawa mchana chana. Sasa wamemkutiliza sasa anachana chana ndo akaanza kuchukua video au walimwacha kandi akachana chana ndo akaanza wakachukua video. Haijulikani kiukweli. Hatujui ni
Amna, sona hapo hivyo amemkutia. Yaani design kama kashafanya tukio na wameanza kumrekodi.
alafu anamkutiliza akashtuka.
Na unajua mastaa bwana, kitu kidogo tu unakuta unarekodi.
Waandishi wa habari.
Ndio maana hata kwenye comment kule naona watu wanasema bwana ni kitu cha kawaida kwa watoto.
Kuchana chana.
Yaani ukorofi ule ni kawaida kwa watoto. Unajua mtoto katika swala zima la ukuaji kuna muda ambao unafika anatamani kufanya vitu fulani vya kikubwa au vitu fulani vikubwa na anakuwa na tamaa sana.
Yeah.
Unajua, so watu wanasema kwamba ni kawaida tu ya watoto, ni ukuaji wa watoto na nini, lakini kuna mtoto ambaye unamuona kabisa kwamba huyu utundu unaenda kuzidi huu.
Unapoelekea huyu.
Ya huyu mtoto anakoelekea sipo. Unajua sipo kabisa.
Kweli.
Na Zari bwana kila siku anatusanua na wenda anampiga kichapo cha hatari, lakini sema anaposti video lakini baadaye sasa behind anaanza kumtandika sasa.
Asili. Anaanza kuonyeshea viboko.
Tandika sana vimbo, kwa sababu siamini kama Zari ana malezi hayo ya kusema ya mjini mjini ya kukaa na mtoto bila fimbo.
Kweli. Hapana.
Siamini hivyo. Naamini Zari unajua ni hata ni yeye pia ni mtoto ambaye amelelewa maisha ya kijijini.
Maisha. Kwa anajua.
Na ndio maana hata anakulaga hata vyakula vya asili vile.
Yeah.
Kwa anajua kwamba mtoto nikimlea kama yai litakuja liharibike kwa mbele. Najua. Ya.
Atajuta mwenyewe.
Kwa hiyo kuna maisha ya Instagram ambayo tunayaona na tunaweza tukazani kwamba labda watoto wanawapotezea, lakini kumbe nyuma ya kamera anawapiga sana. Ya, anawapiga kwa tabia mbovu ambazo wanajaribu kuzionesha, au sio?
Anawatandika kweli. Wanazozifanya. Kweli.
Bwana, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.